Pole sana mama, nimeshindwa kumsaidia mtoto wako kwa sababu inaonekana hajarogwa huyu, kutakuwa na tatizo lingine.
Toba, sasa mwanangu Mateso atakuwa na shida gani huyu jamani? Nitafanya nini sasa mimi jamani? Kama nimeshindwa hapa, kuna mtu mwingine ataweza kumsaidia Mateso? Mtoto mwenyewe ndio huyu huyu tu jamani, nitafanya nini mie?
Hamida, mimi namtaka Hamida.
Ndio hivyo mama, mimi uwezo wangu umeishia hapo. Huyu mtoto wako anaonekana hajarogwa. Ingekuwa ni uchawi, mimi ningeweza kumsaidia haraka angepona, lakini si uchawi huu. Huyu atakuwa na matatizo mengine tu ya akili. Sasa nifanye nini mimi mganga?
Mimi sina cha kushauri hapo kwa kweli mama, labda mngemleta huyo Hamida, maana inaonekana huyo anamtaka Hamida. Mngemletea Hamida labda angepona.
Sasa huyo Hamida ni mke wa mtu na ameolewa huko mjini. Sasa nitamletaje kwa Mateso tena?
Ah, pole sana mama, mimi sina cha kukusaidia tena, katafute njia nyingine.
Sasa mama, tufanye mpango huyu binti aondoke hapa ndani, kwa sababu mimi nimechoka kusubiri kwa kweli. Nataka niwe napumzika na mume wangu. Hamida mwanangu, kuna kibomu namtengenezea huyu binti, atakoma tu, ataondoka mwenyewe hapa ndani. We utaona, hii nyumba ni yako, wala usiwe na wasiwasi mwanangu. Ndo tufanye haraka mama, maana nina hamu ya kumzalia Mpemba mtoto wa kwanza. Kwa hiyo kama inawezekana, hata leo tumfukuze huyu mdada aondoke. Usijali mwanangu Hamida, ndio maana mimi hadi leo hii nipo hapa siondoki. Yaani sitakubali kuondoka hapa hadi nihakikishe tunafanikisha lengo letu. Haiwezekani. Mpemba lazima akuoe wewe, binti mzuri hivi, siwezi kurudi na wewe kijijini ukaolewa na mtu mwingine zaidi ya mwanangu. Lazima uolewe na mwanangu Mpemba. Nifanye nini Maria mimi? Maana naona mambo yanazidi kuwa magumu kwangu. Mpemba naye kila nikimwambia kwamba hii ngoma ni ngumu kwangu, anabisha, ananipa moyo. Ngoja nisubiri tuone itakuwaje. Siwezi kumwacha huyu mwanaume kirahisi kwa sababu tumetafuta wote pesa, tumejenga. Leo aje mwanamke mwingine eti aolewe na Mpemba, halafu mimi niondoke hapa nyumbani kweli? Haiwezekani, itabidi nipambane hadi mwisho wa safari. Isitoshe, nampenda sana Mpemba, ni mwanaume wa ndoto zangu, siwezi kumwacha. Mateso mwanangu, umepatwa na nini wewe? Mganga kashindwa kukusaidia na mimi sijui nitaanzia wapi ili niweze kukusaidia. Umepatwa na nini mwanangu?
Hapana, namtaka Hamida.
Sasa huyo Hamida mimi nitampata wapi? Isitoshe saizi huyo ni mke wa mtu. Mimi nimezeheka saizi mwanangu, nitafanya nini wewe nikusaidie Mateso? Kwa nini umekuwa hivyo ghafla?
Hamida, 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 Hamida.
We Maneno ndo wifi yake wa Hamida eh? Nasikia Hamida ameolewa na kaka yako. Eh, ndiyo, vipi nikusaidie nini? Namchukia huyo wifi yako Hamida na nitazidi kumchukia mpaka nazikwa, japokuwa ameolewa, kwa sababu yeye ndio chanzo cha kuyafanya mapenzi yangu yaoze. Hamida ameyafanya mapenzi yako yaoze kivipi? Kwani na wewe ulikuwa unamtaka kakaangu Mpemba? Mbona sikuelewi? Huyo Mpemba hata simjui mimi. Kwanza sizungumzii huyo kakaako. Mimi nazungumzia mapenzi yangu kwa Mateso. Mateso? Kwani na wewe una mahusiano na Mateso? Nampenda sana Mateso, lakini Hamida ndo chanzo cha kuharibu mapenzi yangu. Mateso mpaka leo anamfikiria Hamida japokuwa ameolewa. He, pole sana bibie.
Pole sana Bi Hindu, nimezipata taarifa zako za kusikitisha. Nimesikia Mateso ana matatizo ya akili na hayo matatizo hayawezi kutibika kwa mganga, lakini si mbaya. Mimi mwenyewe mwanangu Masudi alishawahi kupata matatizo kama hayo, lakini kuna daktari wa akili anaweza akamsaidia.
Kweli mzee Zumbe, nitashukuru sana kama huyo daktari ataweza kumrudisha mwanangu Mateso katika hali yake ya kawaida, maana Mateso anateseka sana.
Toa shaka Bi Hindu, nipe siku moja tu nimlete huyo daktari hapa nyumbani.
Toka nje, beba virago vyako uondoke. Muda wa kuishi humu wewe umekwisha. Unataka uishi humu ndani wewe kama nani? Usinionyeshe sura ya kinabii ukihisi kwamba mimi nitakuonea huruma. Muda wa kuishi hapa ndani wewe binti umekwisha. Mpemba saizi ni mume wa mtu, usitafute mabalaa, ondoka. Hivi we dada, kwa nini unajifanya sio mwelewa? Kwenye nyumba ya mtu unaambiwa ondoka, hutaki, au unataka hadi tukuitie mwizi ndo uondoke?
Asalamu alaikum wapendwa watazamaji wa Mpemba Comedy. Napenda kuwapa habari njema. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaenda kuianza series yetu mpya ya Kobe wala Mchana. Kwa hiyo subscribe Mpemba Comedy, burudani iendelee.